Kikosi cha Simba Sports Club kimeingia kambini hivi leo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wake wa marudiano dhidi ya Nsingizini Hotspurs ya Eswatini. Akizungumza meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali ameweza kugusia hali ya kikosi na jinsi ambavyo kimeweza kupiga hatua, huku akigusia ishu ya kocha wao msaidizi Selemani Matola kurejea tena kwenye benchi la ufundi. Ahmed Ali anasema mechi hii mashabiki wanaruhusiwa kuingia kiwanjani. Anasema kwamba kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuja dimbani kwenye mchezo huo utakaopigwa Jumapili ya wiki hii, ambapo ametoa tahadhari kwa mashabiki akiwataka wasiwe na fireworks, baruti wala kuvamia uwanjani.
Uwanjani kutokana na vitendo ambavyo vilitokea katika mechi zilizopita. Tumeitumikia adhabu hiyo kwa mechi moja na adhabu hiyo imeshamalizika. Tuchukue nafasi hii kutoka Simba Sports Club kuwashukuru mashabiki wote wa Simba ambao walijitoa kwa hali na mali kuchangia kulipa fine ambayo Simba Sports Club tulitozwa. Makusanyo hayakuwa makubwa sana ya kuridhisha, lakini hicho kidogo ambacho mashabiki wamejitolea tutachanganya na nyingine kutoka Simba Sports Club tulipe hiyo faini, lakini adhabu yetu tayari imeshamalizika na sasa tuko huru mashabiki kuingia uwanjani katika mchezo wetu wa tarehe 26. Tunakwenda kwenye mchezo wetu wa tarehe 26. Ni marufuku shabiki yoyote kuwasha fireworks, kuwasha baruti, kuwasha mamotomoto yenye moshi. Ni marufuku, hairuhusiwi, ni marufuku, haitakiwi. Hairuhusiwi shabiki yoyote kuvamia uwanjani kwa maana ya pitch. Hayo ndio mambo ambayo kwa misimu hii miwili yametuathiri na kupelekea kufungiwa kutoingiza mashabiki uwanjani.
Tukitazama habari nyingine, kikosi cha Yanga kimeingia rasmi kambini kikiwa na mchezaji wake Clement Mzize kuwawinda Silver Strikers katika mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika, huku Yanga ikiweza kutangaza kuondoa viingilio kwenye mchezo huo utakaopigwa Jumamosi ya wiki hii. Akizungumza meneja habari na mawasiliano wa timu hiyo Ali Kamwe ameweza kutoa maelezo zaidi, huku akiwatoa hofu pia mashabiki kuhusu benchi la ufundi, ambapo ameainisha sifa za kocha aliyekabidhiwa mikoba Patrick Mabedi.
Lakini kwa maana ya utimamu wake wa kimwili, Clement Francis Mzize ameimarika kwa 100%. Mechi hii ya Jumamosi Benjamin Mkapa dhidi ya Silver Striker, mechi hii ya maamuzi ya kuipeleka Young Africans kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu, mechi hii imeondolewa viingilio majukwaa yote isipokuwa jukwaa la VIP A na jukwaa la VIP B limekuwa reserved kwa wageni ambao wataalikwa.
Hapo jana NBC Premier League iliweza kuendelea kwa mchezo mmoja ambapo uliwakutanisha Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huu ulitamatika kwa Tanzania Prisons kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Goli Prisons ya Kifuna Nyia Juma na dakika 71 la Haruna Chanongo dakika ya 74, huku Daniel Lukandamila mnamo dakika ya 88 ndiye aliweza kuifungia Mbeya City bao la kufutia machozi. Na mara baada ya mchezo huo kutamatika, makocha pande zote mbili waliweza kuzungumza. Kwa upande wa kocha wa Mbeya City Malale, yeye amekubali matokeo na kuelekeza jinsi ambavyo wapinzani wao waliwasoma vizuri, lakini Malale pia amesema kilichoangusha ni uchovu uliosababishwa na kucheza mechi nyingi mfululizo.
Ni cha msingi niongee tu ni ukweli, niwapongeze ni wapinzani wangu leo walitusoma vizuri. Ukiangalia kwenye first half game ilikuwa ni yao, lakini tumejitahidi vile vile, na hata sisi wenyewe ukiangalia kidogo kuna uchovu kidogo ulikuwa kidogo unatunuia. Yaani ujue ni wenzetu walipumzika sana. Ukiangalia sisi tumecheza mechi juzi, lakini tumepumzika siku moja, ni ya pili tena game, alafu na wenzetu wali rest muda mwingi, na ndio maana uliona tumeanza slow kutokana na uchovu, lakini ni yote ya yote tumeyakubali Ni matokeo ni ya leo.
Kwa upande wa kocha wa Tanzania Prisons, yeye anasema kwamba furaha yake ni ushindi wa jana, akisema kwamba wachezaji wake wamejituma, kwa hiyo wataendeleza moto kama kawaida.
Nafikiri kuanzia mwanzo najua tuko na timu nzuri na matokeo zile tulipata kwa mechi mbili za kwanza, niliwaambia tumekuwa na wachezaji wengi wako wamesajiliwa. Sasa kila mchezaji yuko, so nafikiri ndio tunaendelea tukiwa stronger.
Na beki wa Simba Shomari Kapombe ameweza kutajwa kwenye orodha ya wachezaji 10 wanaowania tunzo ya mchezaji bora wa mwaka 2025 wa shirikisho la soka Afrika CAF kwa wachezaji wa ndani. Tuzo hiyo ikiwa inawaniwa pia na mshambuliaji wa Pyramids FC Fiston Kalala Mayele. Kapombe ndiye mchezaji pekee kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kupenya kwenye 10 bora, huku wachezaji wengine wote wakitokea ligi za Morocco, Misri na Algeria. Wachezaji wengine wanaowania tunzo hiyo ni pamoja na mshambuliaji wa Al Ahly ya Libya Ismail, kiungo wa Pyramids Ibrahim Blanti, aliyekuwa beki wa RS Berkane Issouf Dayo ambaye ametimkia Sifal Sport Club ya Qatar na winga Emma Ashraf wa Al Ahly. Wengine ni aliyekuwa winga wa Pyramid Ibrahim Adel ambaye ametimkia Al Jazeera FC ya Saudi Arabia, nahodha wa AS FAR Rabat Mohamed Himad, beki wa Pyramid Mohamed Chibi na mshambuliaji wa RS Berkane Osma Lamiloui. Wakati huo huo, shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa orodha ya klabu 10 zinazowania tunzo ya klabu bora ya mwaka Afrika kwa mwaka 2025, huku vigogo wa Tanzania Simba Sport Club wakiwemo kwenye orodha hiyo iliyojumuisha mabingwa wa ligi ya mabingwa Afrika Pyramid na mabingwa wa kombe la shirikisho Afrika RS Berkane. Timu zingine zilizoteuliwa kuwania tunzo hiyo ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Orlando Pirates ya Afrika Kusini, Stellenbosch ya Afrika Kusini, CS Constantine ya Algeria, CR Belouizdad ya Algeria na Al Hilal Omdurman ya Sudan. Mtazamaji, na sasa tuziangazie habari za michezo za kimataifa ambapo hapo jana kwenye mechi 9 za ligi ya mabingwa Ulaya iliweza kufungwa jumla ya magoli 43. PSG, Barcelona, PSV, Arsenal, Inter Milan na Borussia Dortmund wakiweza kushusha mvua ya magoli. Katika mchezo wa Arsenal dhidi ya Atletico Madrid, mchezo huu ulitamatika kwa Arsenal kuibuka na ushindi wa bao 4-0. Gabriel Martinelli, Gyökeres huku wakiweka mambo yakawa mazuri kabisa. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni wa Villarreal dhidi ya Man City. Mchezo huu City aliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Haaland na Silva. Haaland mnamo dakika 17, Silva mnamo dakika ya 40. Mchezo mwingine ulikuwa ni wa Leverkusen dhidi ya PSG ambapo PSG aliweza kuibuka na ushindi wa goli 7-2. Ilikuwa ni hatari kabisa, mvua ya magoli na mambo ilikuwa hiyo. Ilikuwa ni UEFA Champions League ama ligi ya mabingwa pale barani Ulaya. Hadi kufikia hapa mimi natamatisha habari za michezo na burudani. Asante sana mtazamaji wa WRM TV. Langu jina Ali Swaleh Mshana, kwako Abdallah Said.